Ni barabara iliyogeuka shamba.
Hebu angalia. Hii ni maneno aina gani? Sisi hatuna haki, sisi wa Kenya.
Magari ya uchukuzi hayapo. Ni tingatinga zinatumika hapa.
Ambayo ni juu ya barabara. Barabara yetu ni baya kabisa. Kama haya mazishi ambayo tumekuja siku ya leo, inatubidi tutafute tinga ambayo itabeba mwili kutoka Mosha Elburgon kutoka mpaka hapa Kapsita. Na shida si mara ya kwanza, miili ambayo tumekuwa tukizunguka wakati huu tunatumia tinga kwa sababu barabara zetu ni mbaya sana.
Huzuni inaendelea kuwakumba wakazi wa Kapsita kila wakati dharura kama vile ugonjwa ama kifo kinapobisha hodi katika eneo hili.
Ukulimaji tuko na shida kwa sababu hata viazi tunanunuliwa bei ya chini sana, kwa sababu barabara iko na shida. Hata walikuja wakamwaga mawe, wanatuambia ni mawe na sio mawe, ni mchanga.
Simulizi hapa ni za simanzi, wakazi wakielezea machungu wanayopitia kutumia tingatinga ili kuwapa jamaa zao heshima za mwisho.
Na sasa hii barabara mimi nashindwa, serikali inasema ati ilitutengenezea barabara. Hii barabara tuna miaka tangu ule uchaguzi mwingine ndio hii barabara ilikuwa rushwa. Halafu saa hii sasa tumeelezwa, tumepiga kelele, tumeelezwa tunaletwa contractor. Ameletwa, amekwarusha barabara. Na sasa badala ya kuweka mawe ameweka hii mchanga. Ambaye hii mchanga hata hiyo tinga yenyewe ambayo ilikuwa inamwaga inatandaza hiyo mawe ilikuwa hapo wiki moja.
Wakazi pamoja na wageni sasa wameunganisha kilio chao na kauli moja wakiwataka viongozi wao kuwajibika.
Nimetoka Nairobi ndio nikuje mazishi ya jirani yangu. Barabara ya huku ni baya sana, tumebebwa na tingatinga. Huku unakuja ukianguka, unaamuka, unaamuka, lakini tunashindwa. Kuna gavana huku kweli? Lee Kinyanjui uko wapi? Saidia watu wa huku.
Nikiripotia TV47 kutoka Elburgon, eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Rahab Kinuthia.